Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo katika mkoa wa Pwani, Zainab Abdallah, kwa mara ya kwanza amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kilimpata mara baada ya yeye kuwa amempongeza kwa kuoa mke wa pili. Zainab Abdallah anasema kwamba alikumbwa na upepo mkali hasa kutoka kwa baadhi ya watu ambao walimshangaa sana kutokana na kitendo chake cha kumpongeza mumewe kuwa ameoa mke wa pili. Itakumbukwa mwaka 2018 bibi huyu aliingia katika mitandao mbalimbali ya habari, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari na kuwa gumzo kuwa ni mwanamke kiongozi ambaye amejitokeza hadharani na kuzungumza waziwazi kuhusiana na kumpongeza mumewe, kitu ambacho wengi walimshangaa na kuona ni jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu sana. Wengi wakabaki na maswali chungu nzima, inakuwa kuwaje mwanamke ana moyo gani hasa kuweza kumpongeza mumewe kuwa na mke mwingine? Baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameandika ni pamoja na kusema kuwa anamkaribisha huyo mke mwenzake kwa ajili ya kusaidiana naye majukumu ya kumtunza mumewe. Sasa baada ya posti ile hakuwa amezungumza hadharani katika vyombo vya habari, lakini kupitia mahojiano ambayo ameyafanya kupitia shirika la habari la BBC ameweka wazi kile ambacho kilimsibu, ambapo amesema kuwa baadhi ya watu walimpigia simu na kumweleza kuwa atafukuzwa kazi kwa kitendo chake cha kuelezea maisha yake ya familia hadharani, hali ya kuwa yeye ni kiongozi katika taifa. Pamoja na yote, anasema kuwa yeye aliziba masikio, akafunga mkanda, akasimamia kile ambacho alikiamini, na hadi hivi sasa tayari amekwisha kufikisha watoto watatu. Zainab Abdallah wakati anatoa pongezi hizo kwa mumewe alikuwa ni mkuu wa wilaya katika wilaya ya Pangani huko mkoani Tanga, na hiyo ni baada ya kuwa amepokea uteuzi kutoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mwaka 2016, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 23 pekee. Baada ya hapo, mama huyu hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo katika mkoa wa Pwani, akiwa amepokea tena uteuzi kutoka kwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nataka nikuulize wewe kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mkuu huyu wa wilaya. Ungeweza kujitokeza hadharani na ukampongeza mumeo kwa kuongeza mke wa pili? Manake kwingine ni vurugu mtindo mmoja. Vipi kuhusiana na hiki? Tupe mtazamo wako. Ungesimamia msimamo wako? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Yote kwa yote, nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi hapa SNS. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS, unaingia Google tu, halafu una search www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari mbalimbali kuanzia michezo, burudani na hata hizi ambazo zina mguso katika maisha ya kila siku, bila kusahau simulizi na vitu vingine vingi kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.